Nikukaribishe mwanamichezo popote pale ulipo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media. Tunajua kwamba siku ya jana wananchi Yanga Afrika walikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao walifanikiwa kushinda mabao 5-0 dhidi ya Tanzania Prison wajelajela hawa. Baada ya mchezo huo kumalizika, mashabiki mbalimbali, tunajua kwamba mashabiki wengine walitoka Dar es Salaam, wengine walitoka kutokea sehemu tofauti tofauti. Sasa wale ambao walikuwa wanatoka Mbeya kurejea Dar es Salaam waliweza kupata ajali, na taarifa kamili tulizipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumepata bahati ya kumtafuta mmoja kati ya shabiki ambaye alikuwepo kwenye hiyo gari na ameweza kushuhudia ajali mzima namna ambavyo iliweza kutokea. Atueleze kiufupi ama kiukubwa zaidi namna ambavyo hali ilivyo ya majeruhi ambao wamepatikana katika ajali hiyo.
Halo.
Madam Eliza, habari za wakati huu madam?
Hey. Salama, habari ya wewe?
Huku Dar es Salaam hali iko mzuri. Sijui unaongea kutokea wapi wakati huu?
Kutokea Mbeya, japokuwa maeneo sijayapata sana, siyajui mimi sio mwenyeji.
Ndio.
Nasikia wanapaitaita Igawa, si Igawa.
Ndio.
Tulikuwa tunakaribia hayo maeneo ili tuende tukapate chai. So hapa kuna barabara mbili ambazo zimetengana, kwamba gari zinazotokea upande wa Dar es Salaam zinapita kushoto na gari zinazotokea Mbeya zinapita upande wa kulia.
Ndio. Ndio.
So kuna cruiser moja ambayo ilikuwa inatokea upande wa Dar es Salaam inaelekea Mbeya.
Yeah.
So ilishindwa kupita katika njia yake, na hapa palikuwa na maaskari ambao wao walitupiga mkono ili tuweke gari pembeni, na wakati huo hii cruiser ikawa inakuja kwenye barabara, ilikuwa inatumia barabara ambayo sisi tulikuwepo, na ilikuwa spidi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni maaskari wametusimamisha na cruiser ikawa haina inchi, yaani haikuweza kukata kona kutokana na kwamba tumeisha bana upande ambao yeye alikuwa anatakiwa apite, kutokana na kwamba tumesimamishwa na askari, akaweza kutupush kwenye upande wa ubavu.
Ndio. Ndio.
Wameumia mashabiki kama watano hivi ambao mpaka sasa wako hospitali wanatibiwa, na wengine tuliobaki hapa tunamshukuru Mungu, hamna tatizo, tunaendelea, gari linaendelea kutengenezwa na tunaendelea kuwasubiri ambao wako hospitali ili twende tukaripoti kituo cha polisi, then tuweze kuanza safari ya kurudi Dar.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo sababu kubwa ni mlipigwa mkono na kulikuwa na cruiser ambaye ilikuwa ipo mwendo kasi.
Ndio.
Lakini mpaka kufika hivi sasa support ambayo umeipata kutoka kwa uongozi wa Yanga Afrika iko vipi?
Kwa uongozi kuna baadhi ya viongozi ambao ni msemaji amesema anatupatia pole, na kwa sababu sisi ndio kwenye gari letu sisi ndio tulikuwa tumeanza safari, yani wengine wote bado wako Mbeya, lakini sisi gari moja tu la first class ndio ilikuwa imeshaanza safari, ndio tulikuwa tumetangulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao wametuma pole tu kutupatia pole, na wako pamoja na sisi, kila kitu kinachoendelea tunawajuza, kila kitu kitakaa sawa.
Ndio. Majeraha ambayo yamepatikana ni makubwa, unaweza kusema kuna mitandao ya kijamii watu wengine wanakuza, hatuelewi, lakini wewe upo katika eneo la tukio, kuna majeraha makubwa ambayo yamepatikana?
Na kuna wengine kwa majeraha yanayoonekana ni mtu amepasuka mkono wa kushoto, damu zinamvuja, na wako wawili walioumia mikono.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba mikono imekatika, ila inaonekana imechimbika, wameenda kutibiwa.
Ndio.
Na kuna dada wawili ambao wao wameumia, inaonekana sasa ni ndani kwa ndani, sababu wao majeraha yao hatuyaoni kwa macho ya kawaida, pengine ni mpaka vipimo vifanyike then tupate taarifa wameumia kiasi gani.
Ndio. Lakini kwa haraka haraka kama ulivyosema kwamba ni wanne ndio ambao wameumia, eh?
Ya, ndo wamepelekwa hospitali wanne watano.
Watano, eh?
Ndio.
Lakini wengine wote muko fiti.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tutegemee lini kurejea Dar es Salaam?
Ni leo leo, kwa sababu gari liko linamaliziwa kutengenezwa. Tukishamaliza hapa nadhani tutaenda kuripoti tu kituo cha polisi, then tuendelee na safari yetu.
Unawaambia nini wale mashabiki wengine ambao walikuwa na wasiwasi kutokana na ajali hiyo ambayo imepatikana?
Wasiwe na wasiwasi, ila tu waendelee kutuombea ili tuweze kufika salama, na kuwaombea wale ambao wamepata majeraha ili waweze kurecover kwa wakati, waweze kurudi kwenye majukumu yao.
Bwana, nikupongeze japokuwa mmepata ushindi mnono kweli kweli na mnavimba kweli kweli Yanga Afrika hivi sasa.
Shukrani sana, ilikuwa ni swala ambalo tulikuwa tumeenda kupata pointi 3.
Kwanza kinachoangaliwa kwenye timu ni pointi tatu. Magoli mengi yanakuja, lakini kitu cha kwanza huwa ni pointi.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu, na kila mtu ameplay part yake, mashabiki wameplay part yao, benchi la ufundi limeplay part yao, na hata uongozi umeplay part yao, tumeweza kuondoka na alama tatu.
Mimi nikushukuru sana, lakini kama una lolote la kumalizia madam.
Sina lolote zaidi tu ya kuhitaji tu maombi yafanyike kwa wale ambao wamepata majeraha.
Inshallah Mungu atawafanyia wepesi madam, mtarejea Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Ya, huyo ni Madamu Eliza, shabiki kindakindaki wa Yanga. Ilipokuwepo Yanga, Madamu Eliza yupo. Ameweza kutueleza kwa ufupi namna ambavyo majeruhi waliopatikana mpaka kufika hivi sasa. Ametuambia kwamba ni watano na wanaendelea vizuri, na ikiwezekana kwamba siku ya hii leo, kwa sababu gari ambayo wapo nayo kama ulivyoweza kusikia kwamba inafanyiwa marekebisho, then waweze kurejea Dar es Salaam.